Mimi naitwa Fred Elfas Mole, mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu. Kuhusu tangazo la uchaguzi ndani ya soko, mimi kama mwenyekiti mwenye dhamana ya uwenyekiti wa soko, mimi sina taarifa yoyote. Unatokea, mimi nadhani wale walioandaa uchaguzi ndio wanajua nini iko nyuma ya huu uchaguzi, kwa sababu sisi kama viongozi halali wa soko kuu hatujashirikishwa chochote kuhusu kwamba kuna nini nyuma ya pazia. Sisi hatujui, tulishangaa tu mabango yamebandikwa eti kuna uchaguzi, alafu aliandaa ni mkurugenzi wa jiji. Lakini cha kusikitisha sana, kwanza mkurugenzi toka Mheshimiwa Rais amemteua akaja kuhudumu hapa jiji letu, hatujawahi kuonana naye kabisa. Kwa hiyo nadhani halijui kwa sura, hata mimi simjui kwa sura, hatujawahi kuonana. Kwa hiyo kuambiwa kwamba au kuona bango kwamba mkurugenzi anatuandalia uchaguzi, hata sisi tumeshangaa. Mkurugenzi kama kuna tatizo kwenye uongozi ambao upo, maana yake angetuita kama viongozi, alafu atuulize matatizo yaliyoko ndani ya soko kama yapo, alafu tumueleze aone, je, kuna haja ya kuandaa uchaguzi au hakuna haja ya kuandaa uchaguzi? Sababu kukutana huwa inamaliza matatizo endapo kama kuna matatizo. Uchaguzi waliouandaa unaonyesha kwamba ni wanataka ipigwe kura, lakini kuhusu kwamba je, uongozi ukichaguliwa, je nyie sisi tuna mimi kama mimi mwenyekiti wa wafanyabiashara ninachokijua endapo kama watawachagua viongozi wengine, maana yake sisi tunasubiri wafanyabiashara ndio watukatae sisi, sababu sisi tuko madarakani kwa kura za wafanyabiashara.
Msimamo wa wafanyabiashara.
Kama wafanyabiashara wanatambua uongozi walioupigiaga kura, sio uchaguzi unaoendelea sasa au wanaotaka kuufanya wao, kwa sababu uchaguzi huu umeandaliwa na serikali, hawajashirikishwa wafanyabiashara. Kila mfanyabiashara aliona tu fomu nani, matangazo yamebandikwa kwamba kuna uchaguzi. Sasa mimi siwezi kujua wao wana shida, wana kitu gani nyuma, kwa sababu ili waandae uchaguzi ina maana wana jambo, labda waje wawaambie wafanyabiashara kuna kitu gani, kwa sababu endapo kama unataka kuondoa uongozi ulioko madarakani, kwanza uongozi ule unatakiwa kuwa na tuhuma na hizo tuhuma ziwe zimedhibitika. Hatujasikia kama tuna tuhuma yeyote kwa mfanyabiashara kulalamika au hata serikali kuja kutulalamikia kwamba sisi tuna tuhuma.
Nyinyi
Ingia madarakani mwaka wa 2020 tarehe 22 mwezi wa 9.
ukomo wenu ilikuwa lini?
Tukikaa miaka 5 tunaitisha uchaguzi.
Na ni nani anayeitisha uchaguzi?
Maana yake sisi wafanyabiashara ndio tunaandaa uchaguzi wetu, nikiongoza mimi mwenyekiti ambayo nina dhamana wakati huo.
Kwa kimsingi uchaguzi uongozi unataka kuvunjwa.
Ni kwamba wanaondoa uongozi kwa lazima, kwa sababu kama sio wanataka kuuvunja uongozi wetu, maanake wangetushirikisha hichi walichokiandaa. Kwanza tuwahoji ni kwa sababu gani mmeamua kutuandalia uchaguzi, ili watupe sababu za wao kutuandalia uchaguzi, kwa sababu sisi hatujaingia kwa upe kwa kona kona, sisi tumeingia mchana kweupe madarakani.
Na baada ya
Mimi sikuweza kushiriki kuchukua fomu, na hata yeyote aliyenishauri, kwa sababu wako sehemu ya watu wa serikali walionipigia kutaka mimi nichukue fomu, lakini wako baadhi ya wafanyabiashara waliosema tunakuhitaji kama mwenyekiti wetu, kwa hiyo kachukue fomu ili tuweze kukurudisha madarakani. Mimi nikawaambia siwezi kuchukua fomu, tayari mimi ni mwenyekiti. Yaani wewe ni mwajiriwa tayari una mkataba, alafu inatangazwa ajira, alafu unaenda kuchukua tena kujaza fomu ya kuomba ajira, itakuwa hauna akili timamu.
kwa
Uchaguzi unaotakiwa kufanywa kesho ni batili. Nasema leo ni batili, nasema kesho ni batili. Na yeyote aliyeandaa atuite kama viongozi wa soko akatueleze ni kwa sababu gani anatuandalia uchaguzi tusioujua sisi, ili tuje tuwafahamishe na wafanyabiashara waliotuchagua. Ni kwa sababu kinachoonekana hapa kuna watu wanaohitajika. Na ndugu mwandishi, labda mimi niwaambie kitu hapa, tuna SACCOS moja ni tatizo ndani ya soko, ni tatizo, na nadhani hata mrajisi wa vyama aliwahi kuwafungia akaunti. Kuna wakati mwaka kama sikosei, miaka ya 2000 soko la Bondeni lilikuwa linashushiwa vitunguu vya jumla na matunda jumla, lakini baadaye hilo soko lilibadilishwa, watu wa vitunguu wakahamishiwa Kilombero. Katika kuandalia kwa sababu hichi kikundi kinachojiita SACCOS tayari kilikuwa kimeshajiunda, wakawauzia watu meza.
Shilingi 60,000 60,000, meza ambayo ilikuwa ni shilingi 20,000, kati ya 20,000 na shilingi 15,000. Walisindikizwa na askari wakachukua pesa benki kuja kuwarudishia wafanyabiashara pesa zao. Lakini vile vile hata ukienda kutaka huduma kwao wanaangalia kwanza kwenye listi yao, je, wewe ni mwanachama hai? Kama wewe sio mwanachama wao wanakuambia hatuwezi kukuhudumia. Sisi tunahudumia wanachama wetu. Leo ndio tunaambiwa katibu huyo anaitwa Bwana Filipo, ndio yeye katibu atakuja kuwa katibu wa soko, huyo katibu wa SACCOS. Lakini mwenyekiti wa SACCOS sijui anaitwa Bwana Habibu, ndio naye amepitishwa kwamba ndio aje awe mwenyekiti wetu wa wafanyabiashara, kitu ambacho sio matakwa ya wananchi, sio matakwa.
Mimi nasimamia uchaguzi wa madiwani, vitongoji, mitaa pamoja na uchaguzi wa wabunge na rais.
Barua ya kuitisha uchaguzi imepitia ofisini kwako na umesaini kama mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha.
Ilipitia.
Ndiyo, sasa ukiwa kama msimamizi,
Sasa hivyo ni vyama, muulize Manyama, muulize Manyama.
kwa hiyo hili sakata kifupi wewe hulijui.
Mimi sijui sakata nitalijuaje? Kwa nini kwanza uliite sakata? Kwa nini uliite sakata kama watu wanafanya uchaguzi sasa hilo sakata linatoka?
Manake wanadai muda wao bado upo, ni baada ya miaka 5. Sasa hii imevunjwa na serikali na barua imetoka ofisini kwako.
Kwa hiyo aliyeomba uchaguzi ufanyike ni nani?
Haijaelezwa, hata wao pia wanashangaa kuona matangazo kwenye ukuta za soko.
Basi na mimi mwenyewe ndio kwanza nimerudi leo, wala sina taarifa yoyote.
Kwa hiyo mkuu, tutegemee kama unalifuatilia kupata majibu kutoka kwako au na wewe ndio bado hujui. Maanake wanasema
Nitaliangalia, lazima niwaulize watu wangu nilioacha ofisini waulize.
Hebu ulize, maana ndio mnasumbua wiki nzima ile.
ni sawa, hebu lifuatilie mkuu, maana limesumbua wiki nzima na wanadai toka umeteuliwa na Mheshimiwa Rais hujawahi kuwafikia kusikiliza kero zao.
Sasa mimi mbona nawafikia? Mbona jana nilikuwa namaliza ofisi yao ya machinga.
Sasa hili ni jipya sasa mkuu.
Au sio sehemu ya wafanyabiashara.
Yaani hili soko kuu pia ni sehemu ya wafanyabiashara.
Sasa na masoko zaidi ya 8 brother, na yote nayapitia, na mengine nakaa mimi mwenyewe kufanya design masoko kwa ajili ya kupata michoro pamoja na BOQ ili tujenge masoko.
Basi angalia jambo letu likoje.
Kauli ya serikali mpaka sasa ni ipi
Kauli ya serikali?
kuhusiana na uchaguzi huo kesho?
Mimi uchaguzi sina taarifa mpaka niwaulize wenzangu nilioacha ofisini.